Safi sana Imidi, umepita mipito mizuri sana. Ndugu zangu, sasa tukimbizane na muda, tukimbizane na muda, si ndio hivyo? Moja kati ya kitu ambacho kila siku nimekuwa nikikihubiri, nikikisema, ni lazima tuahidi vitu ambavyo tunaweza kuvitekeleza. Tusiahidi vitu ambavyo hatuwezi kuvitekeleza. Kuna mtu anakaa kwenye jukwaa anaahidi eti nitaleta bilioni 1, na wakati juzi mimi na yeye tulikuwa tuko sehemu tunamuomba tajiri hela. Sasa wewe bilioni utaitoa wapi? Lazima tuahidi vitu ambavyo tunaweza kuvitekeleza sisi wenyewe. Tuko sawa sawa? Moja kati ya ahadi ambayo naomba mnishike mkono na twende pamoja, lazima tuufute vumbi mji wetu wa Kigoma. Na mimi nimeweka wazi, kama nitashindwa kuleta barabara katika mji huu 2030, nikitokea mbele yenu nifukuzeni. Naahidi vitu ambavyo naweza kuvitekeleza. Ahadi ya barabara katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo nimepewa na mama yangu Samia Suluhu Hassan, ndani yake kuna barabara za mitaa, barabara za mijini ambazo mimi ndo naenda kulala nazo. Nataka niwahakikishieni barabara katika mji huu zitakuja kivyovyote, iwe ni kwa uchawa, iwe ni kwa kufoka, iwe ni kwa kubembeleza, lazima nilete barabara hapa. Tunaahidi vitu ambavyo tunaweza kuvitekeleza. Sio mtu kila siku anaahidi anaahidi. Ndio maana tumemuita dalali, mwisho wa siku tumemuita ahadi. Tumeamua kumuita ahadi. Mpaka leo hii mtu anaahidi anaahidi anaahidi. Tunataka vitendo. Nipelekeni baba la baba, nipelekeni. Na mimi ninavyoona, nikiuangalia mji wa Kigoma, nikiangalia Kigoma mjini, tayari imeshafanya maamuzi, wanasubiria tarehe 29. Historia, turudi kwenye historia. Historia ya Kigoma mjini. Kigoma mjini ikishalalia upande mmoja, kuja kuirudisha upande wa pili itakugharimu miaka 10. Ilitokea hivyo kwa Kaburu alivyokuja, watu walilala upande wa Kaburu. Uongo kweli? Kuna mtu aliweza kubadilisha si baada ya miaka 10? Ilitokea hivyo kwake dalali, watu wote wakaegemea upande wake. Uongo kweli? Lakini leo upande wa baba la baba naenda. Ndugu zangu wa Ujiji, nawaambieni ukweli, kama nguvu hii tukienda nayo mpaka mwisho na kwenda. Sasa hivi dalali anamlaumu kila mtu, kila mtu anamlaumu, analaumu mashehe, kwa nini nimempa Baba Levo anaongea elelelele. Jamani, watu wanajenga madrasa, tusichangie. Anaenda kunishtaki, anasema oh, Baba Levo anatoa rushwa, anachangia madrasa. Yeye ni Muislamu, kwa nini achangii? Amemdanganya kila mtu katika mji huu. Huu ni muda wa kila mtu kumwadhibu na yeye kwa uongo wake. CCM oye! Cha kwanza katika moyo wangu nataka barabara, na hiyo nitamganda mama popote alipo. Kumbukeni, mimi nikiongea na mama naongea naye hivi, silalamiki, naongea naye uso kwa uso. Namuomba tena na leo kwenye mkutano huu, mama yangu Samia Suluhu Hassan, angalia watu wa Kigoma walivyojaa kila kona. Nyanyua mikono juu tumuoneshe mama. Mama, angalia huu umati wa watu. Huu ni umati wa Kigoma. Tuko hapa Ujiji. Hawa ni watu ambao wanakuomba. Tunataka barabara katika mji huu, tunataka vumbi ifutike katika mji huu. CCM oye! Bila kuufuta vumbi huu mji, nyumba zetu haziwezi kuwa na thamani. Nyumba ambayo iko kwenye korongo thamani yake ni ndogo. La pili, Ambalo mimi naamini nalimudu. La pili, mimi naongea vitu ambavyo naweza kuvifanya. Ni lazima tuboreshe masoko yetu ya jioni. Ni lazima tunyanyue uchumi wa wananchi wetu wa Kigoma mjini. Wakina mama, wakina baba, this time tukimaliza mkutano hapa, wote wanakimbilia pale kwa Noti, wengine wanakimbilia Marungu, wengine wanakimbilia Gungu, wengine wanakimbilia Bangwe, kwenda kufungua biashara zao na kufanya biashara. Ukiwawezesha wananchi, wanakuwa wanaweza kujitegemea wenyewe. Simu za kupigiwa simu mtoto wangu anaumwa zinapungua kwa sababu wao wanakuwa na hela ya kujikimu wao wenyewe. Nitahakikisha na yajenga masoko yote ya jioni. Na uzuri kwa Noti tushapata mwekezaji, kwa Noti yenyewe sina deni. Lakini pia tumekubaliana sisi kama wagombea, lakini Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma, lakini wilaya ya Kigoma mjini, tumekubaliana kwa pamoja ni lazima tulifufue hili soko. Soko la Ujiji ambalo liliwashinda watu wote. Nataka kuweka historia katika mji huu wa kulifufua hili soko la Ujiji. Nataka niwahakikishieni ndugu zangu, nataka niwahakikishieni, mimi Baba Levo napenda sifa sana. Mimi napenda sifa. Kwa lazima nilijenge soko ili nikipita Ujiji watu wote wanisifie. CCM! Tunataka haya masoko ya jioni, wale wakina mama wa Kanoti, wale wakina mama wa Kanoti pale, nataka nikiwa napita wanione kama Nyerere wao. Nataka tufunge taa ambazo zitamulika hata kidondosha sindano anaiona chini. Nataka kuhakikisha wale wakina mama wanapata meza za kisasa za kufanyia biashara zao. Lakini sakafu ile tunataka tuitengenezee pavement, vile vitofali vidogo vidogo, ili wakina mama wafanye biashara sehemu ya uhuru na amani, na wafanye biashara zao kwa furaha kabisa. Hivyo hivyo ndivyo tutakavyofanya soko la Gungu la jioni pale, na ni hivyo hivyo tutakavyofanya soko la Bangwe la jioni, na ni hivyo hivyo tutakavyofanya katika soko la Mwanga pale, soko la jioni la Mwanga. Mimi siwezi kuja hapa mbele yenu nikaahidi SGR. Eti nitaleta SGR, utaitoa wapi we mama? Ndo anapiga hiyo mipigo, hiyo mipigo ya mama. Unaahidi uongo. Tuache kuahidi vitu vya uongo. Tunaahidi vitu ambavyo tunaweza kuvitekeleza. Nawaambieni tena, kama sitoboresha masoko ya jioni, nikirudi tena hapa nifukuzeni. Mimi naahidi vitu ambavyo naviweza. Wanangu wanaoendesha bajaji, wanaoendesha bodaboda, vijana wameamua kujiajiri wao wenyewe. Na mimi najua, mimi nimeongoza kata ya Mwanga. Kata ya Mwanga ni kata ambayo ina vurugu za kila aina, lakini baada ya vijana kujiajiri kwenye bajaji na bodaboda, ule wizi, unyang'anyi umepungua kwa 70%. Lazima tuwalinde hawa vijana kwenye hii biashara yao ya bajaji na bodaboda. Lazima tuilinde. Njia pekee ya kuilinda, kwanza kuwaondolea kero ya polisi. Na unajua mimi na polisi huwaga tunaimba wimbo mmoja. Na sasa hivi polisi wananipenda sana. Wananipenda kwa sababu wanajua mama ananipenda. Kwa hiyo ukileta utani naenda kukusemelezea kwa mama unang'oka. Si niko CCM? Silalamiki. CCM oye! Muda wa dalali umekwisha. Hawezi kutufanya sisi kama makabwitunge wake, anatupeleka vile anavyotaka. Kwa umma huu akiuona anakimbia yeye mwenyewe. Amebakiza ndoto mbili ambazo anazo nazijua. Mimi najua mipigo yake yote. Ndoto ya huruma kwa mama kule haipo. Ndoto ya pili ambayo anaitegemea aje aniibie kwa mawakala.
Nataka nimuibie siri, mawakala wangu watatoka wengine Kenya, Uganda, kutoka hawajui ni Kiingereza kitupu. Nitamkaba kila kona. Alisema sisi tunafanya vitu vya juu juu tu, chini ya tupo. Nimemtambazia upupu wa mabalozi huko chini, kila anapopita anawashwa. Mabalozi oye! Sasa wakati anapambana na mimi, mimi najificha nyuma ya mabalozi, namsukumizia mabalozi apambane nao. Atawaweza mabalozi? Atawaweza mabalozi? Tutaomba kura nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kitanda kwa kitanda, kuhakikisha tunamng'oa dalali katika mji huu. Na wasii watu wa Kigoma, tarehe 29 msiangalie sura ya mtu, angalieni pua ya Baba Levo, inatosha. CCM oye! Ndugu zangu wa bajaji na bodaboda, niaminini mimi. Mimi ndiye ambaye nilishawahi kujitokeza mbele kupambana kifua mbele. Angalieni namna ambavyo nilikuwa nashambuliwa kwa sababu yenu watu wa Kigoma. Angalieni namna ambavyo nilipelekwa pelekwa kwa sababu yenu watu wa Kigoma. Nipelekeni bungeni niende nikawasemee watu wa Kigoma. Niko tayari kuwatumikia, niko tayari kukaa hapa. Achaneni na mtu ambaye leo hii anakuja kuwaomba kura, mkishamchagua anapotea miaka 4, baada ya miaka 4 ndo anarudi tena hapa. Achaneni naye jamani. Huyu mtu hana dhamira yoyote na mji huu, anajifikiria yeye, awafikirii wananchi wa mji huu, awafikirii wananchi wanavyoteseka katika mji huu. Nipelekeni, mimi ndo najua. Wanasema Baba Levo hajasoma, sawa, hamna shida, kwani kule mimi naenda kusomesha? Anasema Baba Levo sio mtu wa dini, sio mtu wa dini, sawa, kwani mimi kule naenda kusalisha? Na akiendelea kutangaza mambo ya udini, ninazo picha zake anakunywa Castle Lite, nitaziposti, nitaziposti. Atulie, tukikutana na umma hivi tuwaambie wananchi ni kitu gani ambacho tutawafanyia wananchi wa jimbo la Kigoma mjini. Niko tayari kuzileta barabara, niiteni kibarabara. Niko tayari kuyajenga masoko, niiteni bwana masoko. Niko tayari kuwatetea bajaji na bodaboda, niiteni mfalme wa bajaji, mfalme wa bodaboda. Mimi nina uhakika na haya ninayoyasema kwa sababu mambo yote yako kwenye pipeline. Ni swala la kufuatilia na kukazania kuhakikisha watu hawa wanapata haki zao.